Furaha na buraha, nyimbo na vigelegele ni jazanda ya kusherehekea matokeo ya KCSE iliyoshuhudiwa katika shule za upili za St Anthony na St Joseph's katika kaunti ya Trans Nzoia. Shule hizo zimetia fora katika mtihani wa mwaka jana. Katika shule ya St Anthony, wanafunzi 41 walifanikiwa kupata alama ya A huku wa mwisho akipata alama ya B ondoa.
We had 41 A planes, 148 A minuses, 170 B pluses, 69 B, and the last grade in the school is 9. Are 9 candidates with B minus. All of them are proceeding to the university.
Pia kumekuwa na shangwe shangwe katika shule ya wavulana ya Kapsabet ambayo ilikuwa na wanafunzi 36 waliopata alama A huku sita kati yao wakiwa na A ya pointi 84.
A minor ilikuwa karibu 103, B plus karibu wanafunzi 84, alafu B star ni 42 na B minor ni 26, na wale wenye walisoa alama ya C plus ni wanafunzi watano, na alama ya mwisho ilikuwa wanafunzi watatu wa alama wa C star.
Huko Kapenguria, kaunti ya Pokot Magharibi, hii ndiyo ilikuwa taswira. Wakazi, wazazi na walimu walimsherehekea Miron Wayne Pogon aliyepata alama ya A licha ya changamoto zilizoko katika eneo hilo.
Yote ni kazi ya Mungu. Nashukuru wazazi wangu kwa kunisupport na wote ambao wamekuwa around mimi, nawashukuru. Mungu awabariki.
Na amejikaza mpaka ameibuka kukuwa na hiyo A plane. So kwa familia yetu ametuwakilisha kama familia, the cousins wanaenda kucopy, anaenda kukuwa role model kwa familia. I'm so excited.
Huko Mombasa, Umu Kulthum wa shule ya upili ya Sheikh Khalifa amekuwa miongoni mwa wanafunzi bora baada ya kupata alama ya A ya pointi 83. Kulthum amefurahia matokeo yake na kusema juhudi zake na za walimu zimemsaidia kufanya vyema zaidi. Kulthum ni miongoni mwa wanafunzi saba wa Sheikh Khalifa waliopata alama ya A ya pointi 81 na zaidi.
Ningependa kuwashukuru walimu, Mr. Modijai for always being there to support me psychologically, my teachers, my parent, my mother, my friends, and they all there, and yani the entire Sheikh Khalifa and teachers, they used to help me a lot. Like I can't even name them because the list is endless.
Kwingineko, shule ya upili ya Kakamega imepata alama bora mwaka huu ikilinganishwa na mwaka jana kwa kuwa na zaidi ya wanafunzi 400 ambao wamepata alama ya kujiunga na vyuo vikuu nchini. Wanafunzi sita walipata A ya pointi 84.
Direct university entry out of the 489 student candidates who sat KCSE in the year 2022, 415 will proceed to university direct.
Matokeo bora pia yaliandikishwa katika shule ya upili ya wasichana ya Mumbuni katika kaunti ya Machakos ambayo inajivunia kuwa na mmoja kati ya wasichana 271 waliofaulu kupata alama ya A.
This one has broken the record of the school and we are happy. And this in itself inspires the other learners that they can score a A.
Vilevile katika shule ya upili ya Murang'a wanafunzi 18 walipata alama A, wanafunzi 67 walipata alama A ondoa, huku wengine 120 wakipata B ongeza. Hawa hapa ni baadhi ya watahiniwa waliopata alama ya A nchini.
Nataka kujiunga na chuo kikuu cha Kenyatta University, niweze kufanya kosi ya udaktari ambayo kwa kimombo inaitwa Bachelor of Medicine and Surgery.
First student is Judith Ombam. Judith Ombam has gotten a plane of 81.
Busara Naman, K24 Weekendi.